Mimi nashukuru kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Kitendo hiki ambacho mmekifanya leo kuja kukabidhi magari pamoja na pikipiki. Kwanza mimi niseme jeshi la polisi linashukuru sana kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande IGP, anashukuru sana kwa juhudi hizi ambazo mnazifanya nyinyi kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba mnashughulikia kwa karibu sana swala hili la kuongeza vitendea kazi barabarani, ikiwa ni moja ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na wale wote ambao wanavunja sheria za usalama barabarani. Lakini pia vyombo hivi vya usafiri ambavyo mmevitoa hususan pikipiki, naamini kwamba sasa askari wetu watakwenda mbali zaidi mpaka kule sehemu za vijijini kwenda kutoa elimu ya usalama barabarani, lakini pia kuhakikisha kwamba wanawaelimisha wale wote wanaotumia pikipiki swala zima la kuzingatia sheria, lakini pia na uvaaji wanapokuwa wanaendesha hizi pikipiki, kwa sababu watawaona askari wetu watakavyokuwa wanavaa. Hawataendesha bila helmet na hawatabeba mishikaki. Kwa hiyo ni moja ya kitendea kazi ambacho kitakwenda kule waone jinsi ambavyo vyombo hivi hususan pikipiki zinavyotakiwa kuendeshwa kwenye maeneo ya barabarani. Gari hili sasa litakwenda kwenye kusaidia askari kuwatoa pointi moja hadi pointi nyingine. Swala la TMS, hii mifumo yetu ya jeshi la polisi ambayo tunayo katika swala zima la kuhakikisha tunakusanya madeni, tunaangalia magari ambayo hayana ubora barabarani. Kwa hiyo hii pia itakwenda mbali zaidi kupeleka askari sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu. Jeshi la polisi lina ufinyu wa budget, mkaona kwamba haya magari kwa kweli yakiendelea kukaa chini yakiwa grounded hivi hayataweza kuwa na tija. Mkaona ni bora mlichukue moja baada ya nyingine. Tunashukuru sasa mmetupatia gari moja ambalo mmekamilisha, injini yake iko vizuri, limepigwa rangi, liko tayari kufanya kazi ya highway patrol.
Jabu Gilipo, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa huu wa Mbeya. Kama kamati tumeweza kufanya ununuzi na ukarabati wa magari ambayo yalikuwa yako grounded kwa lengo la kuongeza vitendea kazi katika jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Kwa tuko hapa ofisi ya kamanda mkoa kuweza kumkabidhi vitendea kazi hivi ili aweze kuwakabidhi kikosi cha usalama barabarani waweze kusimamia sheria za usalama barabarani na kukomesha matukio yote ya uvunjifu wa sheria ya usalama barabarani. Kwa ukarabati wa magari, kuna magari ambayo yalikuwa hayatembei kabisa, kwa yalikuwa yana ubovu wa injini na mpaka sasa yamegharimu jumla ya shilingi zisizopungua milioni 23 kwa magari yote, lakini pikipiki zimenunuliwa kwa thamani isiyopungua ya milioni 8 kwa zote mbili. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni fedha hizi hizi ambazo zinakuwa zinatumika katika ukaguzi wa magari kwa maana ya stika za usalama barabarani ndizo ambazo zimetumika katika kuhakikisha vitendea kazi vinaongezeka, na sio swala la kuishia hapa. Tunaendelea kuongeza na mwaka huu tunataraji kuendelea kuongeza vyombo kwa kununua vingine vipya kwa ajili ya kuendelea kusaidia jeshi la usalama barabarani.
Kwa majina naitwa mrakibu wa Jeshi la Polisi Hussein Gawile, ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Kwanza nitoe shukrani kwa kamati ya usalama barabarani kuweza kuhakikisha kuona kwamba mkoa wa Mbeya unakuwa na vitendea kazi. Mimi kama RTO ni imani yangu kwamba sasa shughuli za usalama barabarani mkoa wa Mbeya zimeingia mahali pake, kwa sababu tutaendelea kufanya kazi kwa tija kuhakikisha kabisa kwamba madereva wote ambao wanakeuka sheria za usalama barabarani basi tunahakikisha kwamba tuna wadhibiti kwa kuwa tuna vitendea kazi ambavyo vinafanya kazi. Lakini vile vile tuangalie kwamba saizi tuko kwenye mifumo. Mifumo yote ambayo tunayo saizi ambayo inatumika, lazima tuwe na vitendea kazi ambavyo of course vitakuwa vinasaidia sana katika kuhakikisha kabisa kwamba shughuli zote za usalama barabarani zinaenda kiteknolojia zaidi. Hizi pikipiki zitadhibiti wale madereva wote ambao watakuwa wanakiuka sheria za usalama barabarani, na hao wote tutakuwa tunawakamata, hususan hao wanaozidisha abiria na wale ambao wanaendesha vyombo vya moto wakiwa katika hali ya ulevi.